Kwa majina naitwa Stefania Joseph. Sisi tunashukuru sana kwa maana watoto wetu kipindi wanasomea Nkome ilikuwepo changamoto kali mno, watoto walikuwa wanapata mimba, vijana wanaingia mitaani, lakini kwa sasa tunashukuru mno kwa kuwa ametuletea hapa sekondari. Tunashukuru sana kwa maana hata maendeleo tunafanyaje, tumeyaona, maji sekondari.
Endelea.
Walikuwa wanavuka na boti wanaenda kama siku ya Jumamosi ndipo wanarudi huku. Maisha yalikuwa ya shida. Jumapili wanaenda, lakini watu tulikuwa tunawapangishia nini vyumba. Wakiishiwa chakula wanavuka na boti kuja huku. Hata wengine shule ile ya Butwa kwenda Rulegea, wanafunzi walipata matatizo ya kuzama kwa sababu ya usafiri. Walikuwa wanatumia tu mitumbwi. Lakini kwa sasa kama Mungu akitusaidia tukapata feri, inakuwa raha. Na tukishajengewa bweni hapa, wanafunzi watoto wetu wa kike ndoto zao zitaenda juu.
Changamoto tulizozipata kubwa ni mzunguko wa kata yetu hii ya Izumacheli. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiografia ya kata yetu hii ni ngumu kidogo kwa maana ya usafirishaji. Usafirishaji tunatumia gharama kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue tu mfano, tofali hizi 3,000 za Capital Drilling tumezitoa Geita kwa shilingi 1,800,000 tumezifikisha Nkome. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetumia 1,300,000 kuzitoa Nkome kuzifikisha Izumacheli Mwaloni pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tofali hizo hizo ukitaka kuzitoa pale pale custom kuzifikisha site hapa, kila tofali inabeba shilingi 300 300. Kwa hiyo tunatumia zile baskeli. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kupiga hesabu tena kuzitoa Mwaloni kuzifikisha hapa ni takriban milioni 3 nyingine. Yaani 300 300 tofali 3,000 ni kama 900,000 hivi. Kwa hiyo ukija kujumlisha mzunguko wa 1,800,000, 1,300,000 na 900,000 nyingine ya kuzifikisha hapa, gharama ni kubwa sana za usafirishaji, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hatua mlioifikia hapa mlipo ni kubwa sana, tofauti na miaka mitano iliyopita. Ni mitano, mitano ile ile ambayo mnasema mlijifunga. Ni kweli tulikosea kwenye kuchagua. Sasa kwa sababu mmechagua diwani mpambanaji, ndio maana sasa tunayaona na haya. Kata hii ni katika kata ambazo zimekuwa na changamoto kubwa sana, ambazo zinaonekana zinatatuliwa sana na zimekwenda kwa kasi kubwa mno, hasa kwenye kipindi hiki cha awamu ya sita. Ninyi ni mashahidi. Katika kipindi hiki cha awamu ya sita, kata hii changamoto zake zimekuwa zikitatuliwa kwa kasi kubwa mno. Tumeona daraja hapo linajengwa, maji kwenye kata hii ilikuwa ni changamoto. Nipongeze sana Mheshimiwa Rais. Zaidi ya milioni ngapi? 200?
258.
Zaidi ya milioni 258 zimekuja hapa kwa ajili ya kuleta maji, kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu ambao walikwenda kuteka maji ziwani wanaliwa na mamba. Ni jambo kubwa sana, kubwa mno, ambalo maeneo mengine niseme ndugu zangu, ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika hapa. Jambo kubwa mno. Kwa ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kama ambavyo sisi tumefanya hapa. Na niwaambieni, ni katika kipindi hiki hiki ambacho tunaona wadau wengi wa maendeleo wanakuja kushiriki na sisi. Ni katika kipindi hiki hiki cha awamu ya sita. Tumeona Igo wamekuja huku, watu wa Nyamahuna kule mbali sana wamekuja huku. Ni mazingira bora yaliyotengenezwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wadau na wawekezaji wetu kuona kwamba kuna kila sababu ya kuweka nguvu zao kwa ajili ya kuchangia shughuli za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais anataka ziwe. Kwa hiyo niwaambieni ndugu zangu, mambo haya yanafanyika kwa sababu wawekezaji hawa wameona mazingira bora ya uwekezaji yanakuwepo, ndio maana wanajitoa kutokea huko mbali sana, akina African Underground, akina Capital Drill, akina Ako, akina Eagle Brand. Kwa hiyo niwaambieni, shughuli hizi zinafanyika katika awamu hii ya sita, na kweli lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kufungua milango, kwa kuwafanya wawekezaji hawa wanaowekeza huku wawe wadau wakubwa kwa ajili ya maendeleo yetu. Niombe tu Wadau ambao sasa waliahidi kuja kufanya hapa, muombe Mheshimiwa DC tuwakumbushe kwamba wananchi hawa wanahitaji waongeze nguvu, waweke kwa ajili ya kutatua hii changamoto ya shule. Lakini changamoto ya maji, niombe tu mbane huyu mkandarasi ambaye sasa anaonekana kuwa legelege, kwa sababu mkandarasi mara anasema hivi mara anasema hivi. Hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 kweli afanye nini? Akamilishe, vinginevyo mchukue hatua za kimkataba. Lakini kingine muone wakandarasi ambao wanatuchelewesha hivi, sisi Geita tunaweza tukaachana nao. Ukishindwa kazi hautapata kazi tena. Kwa tumkumbushe hilo. Tunahitaji maji yafike hapa ili sasa hata miundombinu hii ambayo imejengwa ya vyoo kwa ajili ya watoto ipate maji. Kwa hiyo naamini kabisa Izumacheli itakuwa ni eneo ambalo litakuwa ni hot cake, watu watakuja.
Lakini la mwisho tuwapongeze pia kwa kazi ambayo mliitoa siku ile. Tulikuwa na matofali yetu yamekaa kule Nkome muda mrefu sana, lakini jali leo nimeambia matofali yote yalishasombwa na yameingia kwenye kazi. Lakini kamati za ujenzi zijipange vizuri, kamati za ujenzi zisimamie vizuri. Mimi nakumbuka tulipogombana mara ya kwanza hapa, ilikuwa ni hivyo hivyo kamati za ujenzi. Tulifyatua matofali hapa, matofali ambayo yalikuwa dhaifu mno. Lakini sio tu kamati ya ujenzi, bado pia mainjinia wetu wa halmashauri, kama hatufiki kuangalia kazi hizi, tunaachia sisi wengine wanasiasa na wananzengo kusimamia ubora wa matofali, ubora wa jengo, pia ni changamoto kubwa. Ni hakika hii kazi ilianguka kwa sababu gani? Ubora wa tofali hizi ambazo zilipigwa hapa zilikuwa ni dhaifu mno. Mimi nilizikuta hapa zimerundikwa hapo, zimepasuka hata kabla ya kuingia kwenye jengo. Na ndio ugomvi ulianziaga hapa na watu wa Izumacheli. Na wengine mpaka siku ile ninasafiri mkanipiga mawimbi mengi ziwani, lakini hamkuniweza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.